HIGUIGUEN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUIGUEN Media, dakika 40 za moto kuja kushuhudia watani hawa wa jadi, sio kivile zaidi, lakini ni watu ambao wanapishana mita 30 tu za barabara. Leo tunakuja kuwashuhudia hapa kwenye uwanja wa Zana 14 kuja kujua nani atakayetoka na ushindi kwenye pule yao. Mechi ya kwanza GETTO BOYS walikuwa wamepoteza baada ya kupigwa, Wafaransa wanasema lugha za kimombo wanakuambia ni all, walipigwa forfait baada ya kuchelewa kwenye kikao na wakawa wamepoteza pointi tatu muhimu. Na timu ya Lion du Camp P1 ni timu ambayo ilipigwa na jirani zake wakawa wamepoteza pointi tatu muhimu. Bana, tutakuja kushuhudia nani atatoka na pointi tatu muhimu hapa. Hii ni HIGUIGUEN Media, Vanes TV, nikiwa na Sed HD, mimi ni J4G, na inaonekana wenyeji ni GETTO BOYS na wageni ni Lion du Camp P1. Wanaingia uwanjani, taratibu zinaanza, wote wako na point 0, goli 0. Subiri tuweze kuona nani ambaye atakayeongoza kwenye kundi, nani ambaye atakayeongoza kwenye mechi hii hapa leo. Brother, hii mechi na kombo na dhime masikio na macho kuweza kujua dakika 90 nani atakuwa bingwa, kwa sababu ni mechi ya kata na shoka, mechi ya majirani ambao wanakuwa wanakaliana kwa muda mrefu. Ni mita 30 tu ya barabara ambayo inawatenganisha timu zote mbili. Subiri tuweze kuona nani atakayekuwa bingwa, nani ambaye atakayetoka mshindi kwa siku ya leo. Karibu mpenzi mtazamaji kuja kushuhudia dakika 45 za moto za kipindi cha kwanza kati ya majirani Ghetto Boys dhidi ya Lion du Camp, ambapo wanakuwa wanadhidiana brother, ni mita 30 na kipenga cha moto kinalia. Karibu tuweze kuzipiga dakika 45 za moto. Wanahanda wageni Lion du Camp wako na kabumbu, bado wanasomana brother, weka kati kule mbele, Rasamani wa kwanza kufika, lakini ametachi mali ile. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema brother, hiyo hapo ni free kick imeanza haraka haraka nyuma kule katikati ya uwanja, wanaonekana The Green, ukiwaona ujue ni Ghetto Boys. Are ready now, ni watu ambao walipoteza mechi hao walioandika cheza kule, mama walinzi wanakataa, bado njia ni ngumu sana. Cheza katikati kule mali, njia za kupenya, cheza ndivyo sivyo, bado mali nakataa, haijasama nje brother. One touch inaonekana kule, lakini eneo hatari ile ambayo anachezea kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo, lakini tayari line 2 mwenda pole anawaambia brother, mazambi haya ambayo umecheza siwezi nikafumbia macho. Kipenga kimelia kuashiria rudisha mali nyuma. Bado sitofahamu inaonekana uwanjani kule na wanakwenda kuitizama. Mwamuzi anaruhusu free kick iweze kupigwa, faida kwa timu ya Ghetto Boys. Wanapandisha katikati, cheza ndivyo sivyo, nahodha cheza ndivyo sivyo, poteza mali ile, bado wanaishi toa kisigino cha maana brother, weka kwenye sahani kule, walinzi wanakataa mali ile, piga ndefu sana kule, hatari, lakini golikipa ndio kwanza kucheza na mali ile. Utulivu mkubwa ambao alionyesha golikipa wa Ghetto Boys, toa sehemu hatari mali ile. Cheza vizuri, wenda kurusha faida kwa Lion du Camp.
Mwana dogo nione kwanza mandile yake, sijaona mechi yake.
Ana free kick wanaipata.
Sio mdogo wake na HD Seldo, familia ya soka hii. Zake ameacha namba 9 huyo 15 wa Mapeni.
Namba ngapi? Namba ngapi? Wanapata free kick. Pandisha vizuri kule tayari kwenye box, tikisa kichwa kule tayari. Mali imezama nje. Mali imekuwa ndefu zaidi, kama imezama nje ya uwanja. Anaitwa Heshima. Heshima. Heshima?
Ale hiyo hiyo. Lakini usione hilo jina.
Ilendo.
Tabako ile ndo Seldo HD. Jina la tatu nimeongeza hiyo.
Anza kule cheza ndivyo sivyo, cheza madhambi Rastaman. Ameanza haraka haraka mali, cheza vizuri. Piga ndivyo sivyo, piga ndefu kule. Sari mshike mshike, mali ipo. Cheza Itongano. Amezama na mahali nje. Yeye mwenyewe brother Itongano.
Iko anakunywa maji yote ya mkambi.
Cheza vizuri katikati.
Shazoea miaka yote ya mwanamke monshe.
Butua
Iko akunywa maji yote ya mkambi.
Mansambi ile. Mali na nyuma kwa nahodha Dennis. Anakataa kupiga free kick ile, anapandisha kwake Jafar.
Amepata hela ya go.
Jafar anapandisha mali ile ndefu sana kule. Walikataa walinzi waliodika, bado iko eneo hatari. Walinzi wanabutua mali na kutoa. Kabumbu imetembea dhahiri.
Watangazaji wa kisasa.
Cheza vizuri kwake nahodha Gerard, batiza mtu, mali imezama nje. Vitambaa vinaongea brother. Rusha haraka haraka. Cheza ndivyo sivyo nahodha Rastaman. Cheza na mali ile faida kwa Lion du Camp. Piga chenga, amekubali brother. Mtu wa kwanza anakubali hiyo ida. Toa pete ya dhahabu kule eneo hatari, anakataa kule mlinzi. Bado Rastaman anafika. Cheza ndivyo sivyo, poteza mali. Wilonja toa pete ya dhahabu katikati kama vinga tukuza ndefu sana kumtafuta Dibal. Dibal anamwachia Rastaman. Anarudisha hivi, wekea Dibal kwenye box, njia za kupenya kule, lakini tayari Dibal alikuwa ashakuwa offside muda mrefu sana. Tafsiri ya kibendera anasema kuwa ni mwizi wa muda mrefu Dibal, mtu hatari sana huyu. Inatakiwa vijana wa Lion du Camp anatakiwa wachunge sana sehemu hii. Cheza kule nyuma, block ya Mahana anacheza Musa, safirisha ndefu sana kule, anakataa nahodha. Leta toa pesa ya dhahabu, weka, kuna mtu kule. Wa kwanza kufika kwenye mali tayari Jafar. Jafar mtu mrefu kuliko wote brother. Jafar anaangalia hazina nane, piga ndefu sana kule, mali imefika kwake Amani Kashindi. Amani Kashindi ametambana mali mpaka nje ya uwanja brother. Inakuwa ni mali ya kurusha. Wanarusha Lion du Camp haraka haraka, kabumbu. Cheza vizuri. Pandisha mali kule. Nakataa. Cheza ndivyo sivyo. Wilonja. Cheza mali ile, piga ndefu, weka tukimbizane brother, lakini tayari Jafar Tanganyika amesha kuwepo na kushindikiza mali imezama nje na kwa ni goal kick. Anaanza nyuma kwa goalkeeper Amani bin Amis, goalkeeper huyu wa Ghetto Boys, Amani bin Amis. Mwamuzi wakati anamwambia tuliza kabumu brother, mwenda pole anambia tia chini, mali imefika kwake nahodha Dennis, toa ndefu sana kumtafuta Dibala, lakini amekutana na mlinzi huku, cheza katikati huku, mali inatamba. Gets pandisha vizuri kule kabumbu, tuliza vizuri, cheza ndivyo sivyo, toa pesi, napoteza mali. Wilonj cheza katikati, mali imefika Frank, toa pesi kusini kule, rudisha huko katikati, mali inatamba kwake Ngoi, toa pesa ya dhahabu, piga ndefu kumtafuta Dibale, mali imepita.
Cheza vizuri. Pandisha kule kati. Cheza vizuri, mali imefika kwa Frank. Frank anapandisha vizuri kumtafuta Rastaman. Piga ndefu, mali imefika brother. Etongano. Pandisha vizuri mali ile. Kaanga kwake Tanganyika, cheza katikati kule hakuna. Anafuata Dibale huko akiwa nahodha Gerard Pierre anakosa mali. Lakini tayari Dibale ni mwizi wa muda mrefu, tafsiri wa mwamuzi line 2 anamwambia Dibal, brother, angalia vizuri kabumbu yako. Cheza vizuri, rudisha katikati huko, pandisha ndefu. Ilengo ametikisa mtu brother. Ilendo Sedo HD. Ah, familia moja ya HD HD. Haya bana. So kwa kinahodha Gerard. Gerard anaweka ndani kule. Tayari mali imeshazama nje, inakuwa ni kaumbi ya kurusha faida kwa timu ya Ghetto Boys. Cheza vizuri. Anabotua mali, bado ni ya kurusha faida kwao tu Ghetto Boys.
Dibal, jikontrole sasa. Dibal. Dibal, jikontrole. Offside mbili, jikontrole sawa.
Cheza vizuri. Mali imeanza mkono wa kulia kule. Piga ndefu sana kule. Pandisha ndefu sana kumtafuta Dibala hatari. Mali imefika hatari. Anasema kuwa ni offside. Amekataa huko. Masha kanga mtu imekubali brother. Anazungusha. Rudisha huko kwa Madilo. Madilo pandisha ndefu sana kule kumtafuta HD. Ilenga. Ilenga jina yake.
Lendo basi.
Ilendo. Ilendo. Pandisha mahali kule. Weka tuweke. Eneo hatari. Mali imetembea dhahiri brother, kwa ni goal kick. Ni kabumbu ya kwanza mita 6 kwa nyuma kule kwa goalkeeper.
Sasa mchori sasa. Kama mchora mistari. Imeisha hiyo, imeisha hiyo mcheze. Frank imeisha, imeisha Frank.
Twende. Hata na demu wako atakuvusha, wamefungua watakupa 0. Ni free kick. Ni cooling break. Dakika za kuweza kupoza koo, wote wanakwenda kupata maji. Na mimi sina la ziada bwana, mimi ni J4G nikiwa na Sado HD, tuko moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Seven Stadium, tunakwenda kupata maji. Kocha Adamu bado anaongea na wachezaji, anawapatia mbinu mpya. Vipi nilivyopatia elimu inekaje hiyo? Wanarudi brother, baada ya cooling break tunarudi kuja kumalizia dakika 40 za moto. Baada ya dakika 25 za kipindi cha kwanza kukatika, bado matokeo ni 0-0. HIGUAIN Media, Finest TV, tuko live kwenye uwanja wa zone ya 14. Mwamuzi wa kati anamuuliza goalkeeper, anawauliza wote wawili, Erasto Amani Anarudisha, pandisha vizuri Rajab. Hakuna mtu. Weka tuweka katikati kule mali brother inaonekana. Kipara wana toa pesa za dhahabu, anaikataa walinzi huku. Kashindi wa Kashindi, piga ndefu kwake Gerard, mali amekuta. Rastaman kucheza kule ndivyo sivyo. Bado anaishi nao mali. Mpandisha mali vizuri kule. Daniel anakataa mtu mrefu kuliko Faraja. Cheza katikati ya uwanja kwa one touch inaonekana, cheza ndivyo sivyo, hatari, anapoteza mali ile. Rastaman cheza vizuri, Kashindi. Fanis tuliza mali kifuani, HD onesha mambo ya ukoo haya, pandisha vizuri, cheza mali kule kwenye box, sambaza upendo, anakataa walinzi, hatari, weka tuweke, mali imezama nje, ni goal kick mita 6 nyuma huko golikipa Hamani Hamis, cheza vizuri mkono wake wa kulia, kushoto kumradhi, cheza vizuri kwa kina Odha, mali imefika Dennis. Dennis na Odha anaangalia cheza na nani, toa pesi kwake Dibal, imefika brother block kwa maana rudisha huku, pandisha mali Wilonj Dibal, cheza huku kwa Rastaman, cheza ndivyo sivyo, anapoteza mali,
Masi changamuka Masi.
toa pesi ya dhahabu, block ya maana inaonekana brother, weka tuweke, pandisha defu sana kule Ilengo HD, familia nzima hii ukizungumzia Sedo HD na Ilengo HD, mtu mmoja huyu Rastaman, weka njia za panya, weka tuweke, mali imefika brother, njia za kuweka kule bado iko Elias Juma Takanga hivi mtu inakataa. Ni kona ya kwanza ya mchezo brother, wanaipata leo Dika. Bado mwenyekiti iko naona, sorry kumradhi, Get Boys hawa sio leo Dika. Kumradhi, mwenyekiti yuko vizuri Donuts anakuja kushuhudia mechi ya kwanza, ikiwa ni mechi ya pili kwake, moja ya medhani nyingine. Pandisha vizuri kona hatari kwa golikipa, acheza ile save ya maana ile. Rastaman anatikisa mali ile, inazama nje, inakuwa ni kurusha faida kwa Ledika.
Sogea Franki, sogea.
Mtu mrefu vile anakosa kuchukua mipira ya juu.
Pandisha mali, cheza ndivyo sivyo, weka njia za panya, mali imekubali, weka katikati kwake Rastaman, mali imetembea, mtu anakaangwa brother,
Ni kule pale
offside.
Masi, Masi sogea.
Musa anaambiwa na kibendera line 2, anaambia brother rudisha nyuma, anaamua kumwachia Hamis Suleimani, pandisha vizuri, mali imefika brother kwa mtaalam.
Geuka, geuka. Franki mko upande
Toa Musa pesa ya dhahabu katikati, kumekoteza mali hii, cheza vizuri tu, ndefu sana kule, hatari, mali imefika, kanga mtu wa kwanza imekubali brother, weka tuweke, walinzi wakati wanakataa brother, wanaambia brother haupiti na mali hapa, bora afe mtu gamia afike. Hamisi Sulemani amecheza naye, kanga mtu kule, cheza ndivyo sivyo, dunia poteza mali tayari huku Dennis sambaza upendo katikati, batiza mtu Wilonja apoteza mali ile, lakini Dennis ni wa kwanza kufika kwenye kabumbu. Dennis anaangalia cheza nani, lisha katikati kwake Wilonja. Wilonja acheza ndefu sana hivi kumtafuta Itungano, anapata walinzi wanapata tabu, anaenda chini.
Kaskile pase gani zile Kaskile? Soigne passe.
Musa akiwa na mali, Musa atoa pesi fupi huku wanikataa, anakataa itabu.
Fika fika Dibale fika.
Cheza vizuri Musa kwa kichwa, wanikataa walinzi. Rastaman toa pesi ya dhahabu, hatari kule. Dibal kwa offside muda mrefu huyu, control kwake inakuwa ni ngumu sana kuweza kujikagua.
Masi.
Yupo chini mchezaji
Njoo, wai mbio. Kimbia kwanza Masi kule. Kaskile.
Demule, na waganga wanaitwa Demule, akatizamwe
Sawa sawa Kaskile sawa sogea, kurashi sogea.
zao ezo, pandisha ndefu sana mali ile, Anakataa Dennis, cheza katikati, mali imefika kwa mtaalam Wilonj. Toa pesa ya dhahabu, njia za panya kule. Cheza pesa ya dhahabu, mali imefika ile brother kwake Asakolo Wilonj. Cheza ndefu sana kule kutoka Asakolo Wilonj again. Kutana kula kisiki zito, mali imekuwa ni ngumu kutoka, ngumu kumeza. Almas amezamisha mali nje. Inakuwa ni ya kurusha. Rusha haraka haraka, ni hatari ile kwenye box. Kanga mtu wa kwanza imekubali brother. Hatari, pandisha mali! Goal kick. Mali imezama nje. Alikuwa anataka kuchana nyavu brother. Majaribio ya maana imeonekana. Jaribio la kwanza kwa Ghetto Boys. Wanatafuta ufunguo uko wapi waweze kufungua ghetto, waingie kiurahisi zaidi. Jaribio nzuri kuliko jaribio zote brother. Ni Elias Juma anakataa kitabo. Mali imezama nje na kwenda kurusha. Musa anarusha haraka haraka. Kataa kitabo. Huyu ni kitabu cha walinzi brother, anakuorodhesha kabla hujapita. Sidhani kama utaweza kupita. Dennis again. Dennis zungusha watu. Angalia cheza kanga mtu batiza maji vizuri kwa Rastaman, mali imefika. Rastaman cheza ndivyo sivyo, cheza kule. Musa anakula mwili brother. Weka pesa ya kisigino. Anakataa. Lakini tafsiri mwamuzi anasema kuwa amechezewa madhambi Rastaman na ni mali ya kuru. Ni free kick faida kwa timu ya Ghetto Boys. Dennis Ekela nahoza anakwenda kupiga free kick. Nahoza ambaye anajielewa huyu brother. Dennis Ekela apandisha mali vizuri kule kumtafuta Dybala, wanakataa walinzi wa kati. Tayari achecheza Almas. Mali imefika block ya maana kwa kinaodha Gerard. Gerard weka tuweke mbele kule. Mtolo amekwenda chini brother. Ni mazambi. Free kick faida kwa timu ya Ghetto Boys. Almas yuko nyuma ya kabumbu anakwenda kucheza. Na waona waheshimiwa wadhamini wa timu zote mbili, Samsoni Mwana na Donat wakiwasiliana. Wamesha kuwepo uwanjani. Mabadiliko yamefanyika. Sabu ya kwanza wanaifanya Leodika, anaingia uzi namba 45 mgongoni Yasin Kamana, na anakwenda nje uzi nambari 7, mchezaji ambaye aliombwa kubadilisha mwenyewe baada ya hali kuwa nzito. Demule mali katikati, cheza vizuri. Mwalimu anaambia tachi tena. Rastaman tuliza mali. Kaanga mtu anakubali brother, anazungusha mtu kama pela brother. Tamba na mali katikati ya uwanja. Anaambia twende brother, mali imefika, pesa ya dhahabu hakuna mtu. Mto wa mto. Cheza mali vizuri. Mtu anakula kiato brother, mto wa mto. Anakuwa ana pressure kubwa sana brother. Anamwambia huwezi ukatoka na mali huku, lazima nikulaze chini. Adamu, Adamu, Adamu. Ni free kick wanaipata. Subiri tuweze kuona, ni free kick nzuri wanaipata. Tayari huku Raston Erasto ashapanga ukuta, wanapandisha mali na kwenda chini, nao hatari kwenye box. Goal kick! Nafasi nzuri wanaipata. Ghetto Boys wanapoteza ufunguo. Wanashindwa kufungua ghetto. Wanashindwa kufungua mlango wa Lojika. Mali imezama nje. Nafasi ya pili nzuri brother. Nafasi ya wazi ya kuweza kumalizia dagaa kwenye sahani na mchuzi na kunywea kwa kuonesha kuwa umeshiba brother, lakini bado utulivu ni mdogo. Ghetto Boys wanapoteza nafasi nzuri. Weka tuweke, weka nzuri kumtafuta Dibal, walinzi wanakataa mali, cheza katikati. Madhambi yupo chini anasema kata udongo. Mtole wa mtole, huku akihabahaba mguu hauna kazi. Subiri tuweze kuona kama atajaza kihababa. Dakika 45 zimekatika brother.
Nimezimaliza vema kama inavyotakiwa na mimi sina la ziada. Mimi ni J4G nikiwa na Said HD, ulikuwa na HIGUIGUEN MEDIA Vanes TV, tupo live kwenye uwanja wa 14. Asante kwa muda wako, tukutane kipindi cha pili, kipindi cha salama. Sina la ziada, dakika 45 nimezimaliza vema, chao. Karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUIGUEN MEDIA Vanes TV, bwana tupo live kwenye uwanja wa 14 na tayari wachezaji wanarudia uwanjani kuja kuzipiga dakika 90, dakika 40 ambazo zimesalia bana. Group D mpaka sasa hivi msimamo ni ule ule, hujabadilika bado, huku matokeo ni 0-0 kati ya LION DU CAMP dhidi ya GETTO BOYS. Wameianza kabumbu wenyeji hawa. Dennis cheza ndivyo sivyo, Rastaman na Mali tambazo mpira unaikataa kule katikati, cheza ndivyo sivyo, weka tuweka, cheza vizuri, mali imezama nje. Braza, msimamo wa D mpaka sasa hivi bado nafasi ya kwanza anasimama ni Abetrua, nafasi ya pili akisimama GETTO BOYS. Tofauti ni magoli tu, lakini wote wako pointi sawa sawa brother, wote ni 4-4 baada ya Nyuki hawa kuwapiga LION DU CAMP, Nyuki kumpiga Simba misumari 3-1 na kutangulia mbele, huku GETTO BOYS wakipoteza ufunguo, wakipoteza pointi 3 mezani, na baada ya hapo wanakuja kutana wote ambao wako 0-0 pointi bako bila bila. Cheza nzuri kule, lakini nakataliwa dhama nje. Subiri tuweze kuona nani ambaye atakuwa nafasi ya tatu na nani ambaye atakuja kuisogeza. Tayari shabiki sugu Amani ameshatua uwanjani, huku nikimwona Donald, mheshimiwa mwenyekiti wa timu ya GETTO BOYS ambayo imepoteza pointi 3 mezani pasina kucheza, wakawa wamepoteza baada ya kuchelewa kufika kwenye kikao cha taaluma ambacho kiliwafanya wapoteze pointi 3 dhidi ya SD Sport, wapinzani hawa. Subiri tuweze kuona leo mwenyekiti atatoka na ushindi au la. Jafar yupo chini, mchezaji anaragaraga na mwamuzi anawaambia simamisheni tumwangalie Juma, kipi ambacho kinamsibu Elias Juma. Elias Juma kama vinga kama oh. Anakwenda nje kama vinga Juma Elias kama vinga kama o. Ali tete baada ya kuenda chini, anakuja naongea na daktari, lakini bado hawajasiliana, sijui kama ataendelea na mchezo. Anakwenda nje madhima, mkono bado unamuweza kama vinga, anakwenda anachechemea brother. Ukiona mwanaume anatoka analia hivyo, ujue kitu kimeeleweka, sio mchezo brother. Jafar weka mbele kule, anakataa walinzi wa Simba wa Nyika, Simba wa Kempo. Mali imezama nje, Simba wa Kempo anaanzisha haraka haraka, bado inaishi ile, weka ndefu, lakini palipokuwa na Jafari brother kuna utulivu. Anatikiswa Jafari kwa mkono na tafsiri wa mwamuzi wakati anasema kuwa ni madhambi, siwezi kufumbia macho, faida kwa timu ya GETTO BOYS. Baada ya matibabu kama vinga amesimama tena Elias Juma kama vinga, weka vizuri mali ile, hatari kwenye box, njia za kupenya kule, weka weka brother, goal! Bao nzuri sana brother, uwanja unachangamka, uwanja unachafuka, bao lisikuwa na utata. Wanamwambia brother, kamdomo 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 brother, wanamwambia kamdomo. Hii hapa ni Simba ya Kempo, hii hapa ni Simba ya Kempo. Wanawambia kamdomo wapi? Bao nzuri sana, anatulia, anasali. GETTO BOYS hawaamini, hawaamini wanachokiona, wanaambia shida kamdomo, weka tuweke, wanaweka ndani, nyavu zinatabasamu, nyavu zinacheza. Ni safari amesafiri Na kumuonesha kuwa nini Asa Safari bin Asa amesafiri vizuri na kutikisa nyavu. Safari bin Safari. Mali imerudi kati tena, weka tuweke, piga ndefu, wanakataa. Frank anazungusha mali, mali imefika kwake Kamavinga, jaribu Kamavinga imekataa, weka tuweke, cheza kule wa kichwa. Mpaka sasa ubao umetikisika na kusoma LION DU CAMP 1 Ghetto Boys, bado ubao haujatikisika.
Amani ni nini? Situlie Amani.
Cheza kule madhambi, cheza vizuri kwa Dennis, anakwenda kupiga free kick ile baada ya madhambi kufanyika. Dennis anaangalia anze na nani? Dennis nyuma ya kabumbu, mwamuzi anamwambia apandisha boli. Dennis anapandisha mali kutafuta Rastaman kule, njia zinakuwa ndivyo sivyo, lakini tayari mwamuzi anasema kwa Rastaman amecheza madhambi na ni free kick faida kwa timu ya Ghetto Boys. Bado mchezaji yupo chini, waliojika wanakwenda kumwangalia kipi kinaendelea, tatizo nini brother? Ni hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G. Weka tuweke, one touch, pandisha vizuri mali kule, anakataa, lakini tayari mwamuzi anamwambia ni mwizi wa muda mrefu brother.
Masi changamuka Masi.
Cheza vizuri Frank, toa pesa ya dhahabu kwake Tabo, pandisha vizuri hata kwenye box, wanakataa walinzi, yuko vizuri Amis, cheza ndivyo sivyo. Mwenda pole anamwambia kuwa madhambi yametendeka, Kamavinga yupo chini, lakini mwamuzi anamwambia nenda karushe. Hajatendewa madhambi Kamavinga, bali mali imezama nje, faida kwao. Rusha haraka haraka vizuri mali, anaingiza katikati na mali ile. Jafar brother huyu ana utulivu mkubwa, mchezaji ambaye anakuwa tumia akili nyingi. Cheza vizuri Frank, toa pesi kule kwake Tabo, maktaba huyu, cheza vizuri, toa pesi ya kisigino vizuri kwake Valerie, pandisha kwenye box. Brother, nilikwambia ni mtu wa kuchungwa sana, ni mtu wa kuangalia kwa jicho la tatu, ni kijana mwenye akili nyingi sana. Dibal aliruka juu zaidi akatikisa na rasta zile, mali ikakataa kuingia kwenye nyavu, ikawa imeenda nyuma. Tayari wameshaanza Lion du Camp haraka haraka, cheza vizuri, mfungaji wa goli amekataliwa huko. Cheza vizuri Elias Mazambi yupo chini. Safari Arthur, free kick anakwenda kupiga Almas.
Eringi ya mwisho.
Patia dokta pale.
Yule sawa mna. Ya mwisho mna.
Cheza vizuri, kata mlinzi mkuu, piga ndefu sana kule, weka tuweke brother, njia za panya kule, watu wanakimbizana, watu wanakatoa kucha brother, mali imezama nje, bado ni ya kurusha faida kwa timu ya LION DU CAMP ambao wapo mbele mpaka sasa kwa ushindi wa bao mmoja, ametangulia kupandisha kibendera. Cheza kule, mwamuzi anaambia kuwa umenawa brother, familia kina HD hawa.
Toa pesi ndefu sana huko nyuma. Brother Jafari yupo na utulivu mkubwa. Toa kwake Dennis. Dennis anatamba na mali. Katikati kwake Asekolo. Dennis again. Cheza vizuri Asekolo. Rudisha kwake Frank. Frank anatamba na mali. Frank anatoa pesi ya kisigino brother, imefika. Kama vinga kama wo. Kanga mtu wa kwanza amekubali, wa pili anakwenda chini. Mwamuzi anambia brother tuendelee. Amecheza kabumbu. Bado kama vinga anaragaraga kwenye ardhi.
Mtu amo nani na hata ule nani. Ebu apika mpira tu kwa tulio kwa nyuma.
Dennis anakwenda kulalamika. Brother amemtikisa.
Mtu ebu apika mpira.
Lakini mwamuzi wa kati Bon Day, mawazo mazuri, analalamika kwa anamwambia brother hakuna kitu. Mwenda Pole anamwambia tulieni, bado ndivyo sivyo. Kama Vinga yupo chini. Nyingine wanaipata timu ya Ghetto Boys, lakini Kibandera anapandisha kitambaa kule. Mwenda Pole line 2 anamwambia Sokolo aende nje brother. Yuko makini sana Mwenda Pole line 2. Mali inapigwa, pandisha vizuri, mali imezama nje. Ni kabumbu ya kutengwa mita 9. Bado kundi D ina changamoto kubwa, joto linakuwa linapungua taratibu baada ya kuona anajifafanua moja baada ya moja. Cheza vizuri, zungusha watu kama Pela brother, toa pesa ya dhahabu, weka tuweke kama Vinga. Nini brother? Wanakataa walinzi, wanatoa mali. Kama Vinga alikuwa anasukuma lakini inakuwa ni ngumu.
Refa tejo ba sekonde anga jora mwingela awola awo mia. Tagetelecha. Ejo nite umanga nto amo lya mda. Bechiwe mwatake tana mo lya mda.
Cheza vizuri, ameioga.
Mpela wabo oya lola. Avantage abo avantage apika mpela. Longe mpela ngoto wetu. Avantage abo avantage. Nane mabitu nani bikasi kasi bana.
Pandisha vizuri mali. Tayari kamati ya maandalizi imeshafika, wanafurahia. Cheza vizuri, piga cheka, imekubali brother, weka tuweke, hatari kwenye box kule, cheza panya, anacheza kichwa, hakuna kitu, bali ziama kibendera kimepanda, anaikataa Mwenda Pole, anaikataa Mwenda Pole. Mashabiki hawaamini, kulikoni?
Bino mpela oma.
Kuna nini? Kipi hichi? Mbona amepiga? Nyavu zimeitika.
Bino mpela.
Kocha anauliza nini hichi?
Bino. Moto chimbelecha kabisa. Leno lelo to chimbelecha.
Chaono ano.
Hatujajua tafsiri ya mwamuzi, hatujajua tafsiri ya Valent ya kibendera line 2. Anasema nini? Ni offside au amepita nyuma ya nyavu?
Refa, tawo jolo side ya bino bole bope bono moto chimbelecha kabisa. Bono bole bope mo chimbelecha. Bole bope bono kabisa.
Mwenda Pole anasema kuwa ni offside brother. Pandisha vizuri katikati. Kama Vinga anakanga mtu, Dennis anatoa pesa ya dhahabu, hakuna mtu nafasi yake. Mali narudi kati, weka tuweke Jafar, cheza kule njia za panya, mali imefika brother. Angalia mtu wa kwanza anapata, pandisha kombora kwenye box, hatari kule, tayari yupo goalkeeper
Tolo le seconde, tomo lola seconde yao bi. Tomo lola seconde.
Ezo
Ole tomo lola seconde, ole tomo lola seconde.
Paris,
Lola bia refe lola.
pandisha mali vizuri, kataa mali, Cheza vizuri, pesa ya dhahabu. Cheza Kasama Ving. Cheza kule Dunia. Rastaman pandisha mali. Anacheza Mazambi anakwenda chini. Anacheza Mazambi anakwenda chini. Ni Mazambi bado anacheza Rastaman. Ingizo jipya hili. Ingizo jipya ile ambalo limepatia tabu sana. Ni Pierre Gabo. Nyuma ya kabumbu kuna wachezaji wawili, Asakolo pia Camavinga. Hatujajua nani atakayepiga free kick hii baada ya kuchezewa madhambi Rastaman Pierre Gabo, na ni free kick wanapata Ghetto Boys. Asakolo anapandisha vizuri fupi kule, anakataa mlinzi wakati mali imerudi katikati, bado ipo sehemu hatari. Weka vizuri Xavi, kosa mali ile imezama nje na kwenda kurusha baada ya kubatiza mtu. Xavi anakwenda kurusha haraka haraka mali ile. Xavi anaanza nyuma huko, amemwachia rusha vizuri, anakataa. Lelefa anakwambia yupo kati kwa kati, hajatetereka na timu yote ile. Cheza vizuri, pandisha vizuri, mali kule tayari kwenye box, cheza kichwa kibali, goal! Goli nzuri sana brother! Hii ni Ghetto Boys. Waulize ufunguo uko wapi brother? Mashabiki hawaamini, bendera ya uwanjani inapeperuka. Bao nzuri sana, kichwa cha kupeleka benki, unapewa mkopo brother. Una uwezo ukakwenda benki na bao la Ghetto Boys wakakupa mkopo wa milioni. Kichwa kizuri brother, ameruka kama Cristiano brother, ametumia akili. Ni sabu brother, huu ni Carlos. Carlos kama Carlos brother, kwa vichwa ni hadithi nyingine. Alipanda juu mita 2 akashuka Carlos na nyavu zikatabasamu brother. Mashabiki wanajaza uwanjani, mauno sisemi, wanasema tunaondoka. Hii ni Ghetto Boys, wanarudi katikati tena brother. 1-1, Ghetto Boys 1, huku Liotika 1. Huu ni Carlos.
Komisari yuko wapi sasa? Angalia sasa sekunde sasa ziko naenda. Atoke pale ni sekunde.
Lovis Emmanuel Camavinga.
Pakie wewe na nani?
Anaitwa Levis Emedi Carlos aliyeruka mita 1 na sekunde 30 kwa angani, akaja kushuka nyavu zikatabasamu brother. Hii ni HIGUEN Media, mimi ni J4G nikiwa na HD. Wanarudi kati Liontika, wanaanza nyuma tena huku, wanapandisha mali vizuri, kibendera kimepanda, wanakuja kuongea na line 1. Shida hajajulikana shida ni nini. Joseph pandisha vizuri mali ile hatari kwenye box. Dennis anakataa, block ya maana, pandisha mali kule anakataa. Jafar cheza katikati, toa pesi ya dhahabu kwa Kiasakolo, mali imefika. Dakika 90 zimekatika, nami sina la ziada, nimezimaliza vema dakika 90 za moto. Bado ulikuwa nami dakika 90 zote. Mimi ni J4G nikiwa na HD. Hii ni HIGUEN Media Fanes TV. Ciao.
HIGUEN Media, burudani kwa wote.